Wadau wa nyimbo za Injili nchini wameshauriwa kuunga mkono jitihada za maendeleo ya kidigitali zinazofanywa na waimbaji wa nyimbo hizo ili kuleta maendeleo chanya katika sekta ya TEHAMA. Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na Zakaria Gerard, mwalimu wa kwaya Mtakatifu Kizito Makuburi, wakati wa hafla ya kutimiza miaka 33 ya kwaya hiyo, ambapo wameazimisha siku hiyo kwa kuzindua tovuti na kuwataka wadau wa mziki wa Injili kununua kazi zao na kupata taarifa kupitia kurasa hizo za mitandao ya kijamii.
Mitandao sasa hivi ina mambo mengi, lakini wamesahau kwamba hata injili pia inapatikana kwa mitandao. Unakuta kwa mfano watu wanafuatilia taarifa ambazo si za maendeleo, si za kuwapeleka mbinguni na kadhalika, wanaacha kufuatilia kazi za Mungu ambazo zinafuata. Kwa hiyo tunaomba sisi kufanya hii kazi iwe ni chachu ya wao kuwa wanafuatilia mitandao yetu, wao wanafungua channel zetu, wasikilize nyimbo zetu, wapate jumbe mbalimbali. Wale ambao hawawezi kwenda makanisani, labda wako makazini au wameumia, wako hospitali na kadhalika, basi wanapoweka mabando yao, badala ya kwenda kwenye yale mambo mengine, waingie kwenye channel zetu ili pia tuweze kujenga maadili mema, wawashawishi hata watoto wao wasiingie kwenye ma website ya ajabu, waingie kwenye website zetu za dini wapate mafundisho na zile nyimbo ambazo zinawapa ujumbe.
Nao baadhi ya wadau wa mziki wa Injili waliojitokeza katika hafla hiyo wamebainisha ni kwa namna gani watafaidika kwa kutumia kurasa hizo za mitandao ya kijamii.
Hatua walioipiga sio ya kitoto, ni hatua nzuri, ni hatua kubwa. Mimi kama mimi ni moja kati ya watu ambao nafuatilia sana kupitia YouTube. Nimewafollow na kupitia huu mtandao na naamini watapata followers wengi na Mungu atazidi kubariki kazi yao.
Mfumo huu ambao wameuanzisha kwaya ya KMK Makuburi ni mfumo mzuri sana, na mimi niendelee kuwapongeza kwa sababu wameamua sasa kwenda kisasa. Nyimbo hizi watazisikia dunia nzima. Leo hii mimi nikisafiri kutoka hapa nikaenda taifa lingine nje ya Afrika ili ama ndani ya bara la Afrika, nitaendelea kupata huduma yao kupitia mtandao wao kwa maana ya Facebook, Instagram, YouTube na mitandao mingine kama hivyo. Leo wamezindua blog yao, I mean, website yao ambayo inafahamika kama kmkmakuburi.co.tz. Kwa hayo yote ni namna ambavyo watu wanaendelea kujiboresha na kutaka kutufikishia huduma kwa ukaribu zaidi.